Pema. Waziri wa Maji Eric Muuga ameeleza kuwa serikali iko mbioni kamilisha miradi yote ya ukulima wa unyunyiziaji wa maji nchini ili mradi kuimarisha usalama wa chakula nchini. Huku haya yakijiri, wakulima wa kahawa kutoka Mlima Elgon na wale wa miraa kutoka kaunti ya Meru wametaka serikali kuangazia changamoto katika sekta hizo ikiwemo watapeli wanaohangaisha wakulima. Huyu hapa Ruth Samuel Chesenge na taarifa zaidi kwenye mkusanyiko wa matukio majimboni.
Waziri wa Maji Eric Muuga sasa anaeleza kuwa serikali inaendelea kukamilisha miradi ya mabwawa ili kuimarisha usalama wa chakula nchini.
Tunajizalisha vyakula vya kutosha, na mama zetu walio hapa, watoto wetu walio hapa hawahangaiki na janga la njaa. Na pia hatutumii pesa mingi kuagiza vyakula ambavyo tunaweza vizalisha hapa nchini kutoka nchi za Ulaya. Tunafanya kitu inaitwa tuna decrease our imports, tuna increase our exports, kwa sababu mchanga wetu una rutuba.
Waziri huyo ametaja vikwazo vya bajeti na mipango duni kuwa sababu kuu ya kukwama kwa miradi hizo. Kwingineko, wakulima na wafanyabiashara wa miraa huko Meru wamemwomba Rais William Ruto kushughulikia watapeli wanaodai kufanya biashara katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta wanaokusanya fedha kwa njia isiyojulikana.
Wakulima wanapata chini ya $1 kwa kilo moja ya miraa, lakini Cartel na ndege ya Bluebird wanapata kwa kilo moja kilo ya miraa $9.
Sisi miraa ndo imekuwa ile like the backbone ya Meru, especially watu wa Igembe. Hiyo tu ndo the only cash crop yenye tuko nayo, na lakini kwa sasa miraa ime lose value, haitusaidii na kivyovyote vile.
Kuna pesa hutozwa pale katika uwanja wa ndege dola 4.5. So nikiwauliza sasa, hiyo pesa inaenda kwa Kenya ama inaenda kwa serikali ya Somalia ama inaenda wapi? So pia yeye ameniambia wameshindwa, wamefanya.
Taarifa nyingine inayokaribiana na hiyo, wakulima wa kahawa Mlima Elgon wamemtaka waziri wa vyama vya mashirika Wycliffe Oparanya kuangazia ukulima wa mmea huo, wakilalamika kuwa ukosefu wa usimamizi bora umefanya ukulima huo kudorora.
Sisi Mount Elgon Sub County hatuna benki yeyote.
Hakuna.
Na sisi Mount Elgon Sub County tuko katika mpaka wa Kenya na Uganda. Na kahawa nyingi inaenda Uganda.
Wamama wa Kongo hata wa miaka 80 kweli watatembea mpaka Banga kwenda kutoa malipo?
Haiwezekani. Tungekuomba ya kwamba hii mambo na malipo kufanywa kupitia kwa hii mambo na DSS. Society zote zetu Kenya mzima hazina zingine stima.
Na hatimaye katika kaunti ya Trans Nzoia, washikadau katika sekta ya elimu wametaka wazazi kuwapa mawaidha wanafunzi wa elimu ya juu ya jinsi ya kutumia mitandao vyema ili kujiepusha na matamshi yanayokinzana na sheria.
Gen Z ni mtoto, wewe mzazi umemzaa, hauna ruhusa ya kuachilia mtoto akutawale. Mtoto anatakikana ajue ni mzazi na mzazi ajue huyu ni mtoto.
Let's look for the best way to guide the young people so they can use the social media positively. It is freedom of speech, freedom of expression, but there has to be some controls.
They are facing so many challenges, so they need a lot of guidance.
Ruth Sarmwe Chesenge, NTV.